Pastor, msaidie. Uko karibu na mchungaji, jua wewe ni mheshimiwa sana.
Bwana sifiwe. Kwa majina naitwa Nelson Okoth. Nimeletwa na rafiki yangu Brayo.
Wow, God bless you so much. Karibu sana. Ako na sauti tamu na ujue wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu amekuweka umekaa karibu na mchungaji. Sasa ujiandae, chukua hiyo upako polepole. By the time ibada itakuwa imeisha, utakuwa umepata kitu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nami nashukuru Mungu. Nani amebaki? Kuna mtu amebaki? Hakuna. Sisi ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu sana. Sijasalamia rafiki yangu mwingine Nancy kuja. Pigie makofi. Piga tu makofi, anajiandaa. Pigie makofi. Karibu sana. Najua uliokuwa on Sunday. Ulisalamia watu on Sunday. Uliwasalamia. Mimi ndio nilikumiss. Ubarikiwe. Alinipigia simu akiwa na ukala kaniambia, "Pastor, uko wapi? Na sijaona bishop na pia Pastor Manja yuko. Kwani mumeenda wapi?" Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kazi ya Mungu kule sehemu za Oboke na ilikuwa sawa. Kwa maombi yenu tumeenda, tulisafiri na mtumishi Agutu, Pius, Pastor Manje, Mhubiri Judy, askofu na wengine. Tulienda salama, tukarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alifanya kazi yake pale sana sana. Na askofu sasa alipeleka injili. Kuna crusade ambayo iko sehemu za Ugenya inaisha leo, wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu inaendelea, na we pia tunaomba tuendelee sawa sawa. Watu wa South Nyanza, watu wa South Nyanza wamekuwa one. Pastor uliona? Bwana Yesu asifiwe. Ambapo Nairobi wakileta shida hapa, ati bado wako na tuchu chu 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 chu. Watu wa South Nyanza wameshika line na wanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. And this is the headquarter ambayo inafaa isimame imara. Haleluya. Kile ilituleta hapa ni kutafuta Bwana. Na hiyo ndio kitu ambacho tunataka tufanye sana. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa itusumbue sana. Na jina la Mungu liinuliwe. Tuliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale watu walikuwa wakikaa ni meeting, hakukuwa na meeting, kulikuwa na amani na upendo na sifa na kutoa tu mapepo. Hakukuwa na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Usione Pius na Chea walipambana na mapepo. Ana kwa ana, wanaanguka chini wanaamuka. Haleluya. Mungu alifanya kazi yako mahali pale. Na mtumishi Judy na pastor walihubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watu walifunguliwa, wamebaki kama wanaona wema wa Bwana. Na hata sisi tulirudi na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi pia nimepata kama mmebarikiwa. Na jina la Mungu liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu. Tujenge ufalme wa Bwana. Hiyo ndio tu ndio jambo. Kama nilisikia mtumishi ananenea kuhusu Roho Mtakatifu, hiyo tu ndio tutafute. Vitu zingine tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine naweza kupoteza muda na saa inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine ni za kuvuka, ni kama umeona, ni kama haujaona na unasonga mbele, kwa sababu muda inayoyoma. Tunahitaji kusonga mbele. Tunahitaji kuona wema wa Bwana. Tunahitaji Tuone ni kwa nini Mungu alituweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku itafika ya kwamba sasa tumetoka, tunaenda tunaachana na mtumishi wa Mungu Bishop Lawrence. Utatoka na nini? Ni nini utatoka nayo? Inaweza kuwa hata kesho. Inaweza kuwa hata next week. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa umebeba nini unaenda nayo? Hiyo ndio jambo ambayo tukiwa hapa inafaa tusumbue. Nimekuja Monday niombe Mungu ambaye anaweza nifungua kwa minyororo ambazo zinaweza kunipatia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walokole wanatembea ndio watu, ndiposa uko na deni na niko na deni. Hizo ndizo vitu tunafaa tushughulikie, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini deni inaniandamana? Kwa nini magonjwa yananisumbua? Kwa nini siwezi kaa na amani? Tukiwa mahali hapa, hizo ndizo baadhi za vitu zitusumbue, ili Mungu atufungue, tubaki huru, ambapo hata tukisifu na sifu na furaha. Kama nimemani na sifu na najua ya kwamba ni real na sifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu zingine achana nayo. Yesu alisema vitu za Kaisari waachia Kaisari. Waachia Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nilisikia mtumishi mwanarika akituambia kwamba tumekuja kutafuta ufalme wa, yani tutafute vitu za heaven, sio vitu za hapa chini. Chini imeshabaki na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Chini imebaki na vitu zake zote. Lakini kile inafaa tusumbue, tung'ang'anie vitu za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia imetuambia kwanza kabisa, yes, tumelemewa na mizigo. Uko na mizigo ya deni, uko na magonjwa, ufukara inakuandamana, hauna kazi mzuri, rent iko hapa, school fees, haya yote yako. Lakini Mungu alisema kwanza kabisa tutafute kwanza ufalme wa mbingu. Tukishatafuta ufalme wa mbingu tutakuwa na deni, kwa sababu tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo kutafuta ufalme wa Bwana ndio inatuconfuse. Tulenge kutafuta ufalme wa Bwana. Haya yote ambayo yanatuhangaisha tutazidishiwa. Mungu ataongeza kama wakati wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kusumbue kwa saa hii, tafuta ufalme wa Bwana. Tafuta tu. Ukiingia mahali pale, tafuta ufalme wa Bwana. Usitafute mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafuta ufalme wa Bwana. Vitu zingine Mungu ataongeza. Amani ataleta, ushindi ataleta, baraka ataleta. Manake wewe ni mzima. Na kama uko mzima na Yesu anasema kwamba nakuwazia mema, lazima ukule vizuri, lazima uvae, lazima ulale vizuri, watoto lazima wasome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tutafute ufalme wa Bwana kama bado kuna muda, kama bado tunaweza ona, kama bado tuko na hiyo nafasi, kwa sababu hapa mbele nafasi itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute ufalme wa Bwana. Na zingine ambayo inakusumbua, hiyo inafanya unaona ya kwamba umeshindwa. Imagine Mungu anasema sasa ataongeza tu. Ukishamtafuta atakuongezea tu, na ushindi wa Bwana itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haitachelewa, itakuja. Kile ikusumbue, mimi na wewe tutafuta ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.